Naam, natumaini hujambo na karibu katika taarifa ya habari. Tumekuandalia habari kemkem za kitaifa, kimataifa, biashara, bila kusahau michezo na burudani. Lakini usisahau pia kutuandikia maoni yako katika ukurasa wetu wa Facebook TBC Habari, nasi tutayasoma maoni yako hapa hapa. Naitwa Agnes Mbapu, nashirikiana na Alpha Wawa. Tunaanza na habari za kitaifa. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amewasihi wahariri na wadau wa habari nchini kutumia fursa hii kabla ya kanuni mpya hazijatungwa kuisoma sheria mpya ya habari na kuelimisha wanahabari juu ya ubora na umuhimu wa sheria hiyo badala ya kulalamika.
Waziri Nnauye amesema hayo jijini Dar es Salaam baada ya kuzindua kongamano la mwaka la wadau wa habari, ambapo pamoja na mambo mengine wanaangazia sheria hiyo mpya na kuijadili kwa kina, ikiwa ni njia moja ya kuweza kupeana ujuzi na kuielewa vyema. Gloria Michael ana taarifa zaidi.
Kwa muda mrefu kumekuwa na malalamiko kuhusu mazingira duni ya kufanyia kazi kwa wanahabari, hali iliyoisukuma serikali kuandaa muswada wa huduma za upatikanaji habari ambao baada ya kupitia hatua zote hatimaye imekuwa sheria. Baada ya sheria hiyo kutiwa saini na Rais John Magufuli, wadau mbalimbali wamekuwa wakikutana kuipitia ili kuielewa kwa undani. Miongoni mwao ni wadau wa habari. Mkutano huu unaofanyika jijini Dar es Salaam unawakutanisha wadau wote muhimu akiwamo waziri mwenye dhamana ya habari nchini Nape Nnauye, ambaye kando ya mkutano anasema mkusanyiko huo uwe na lengo la kutoa elimu sahihi kwa wanahabari.
Kwa hiyo nimeomba wanahabari wajikite katika kukosoa, kueleza, kuibua, lakini nia iwepo ya kujenga, isiwe tunakosoa au tunaandika kwa kubomoa. Tuandike kwa kujenga, kwamba mwisho wa siku nchi hii ni ya kwetu sote, sio ya Nape, sio ya fulani, ni nchi ya kwetu sote pamoja na wanahabari.
Waziri Nnauye amesema taratibu za utungaji wa kanuni za sheria mpya hivi sasa zinaendelea vizuri.
Pamekuwa na hofu kubwa kwa muda mrefu, na hii hofu imejengeka bila misingi. Yaani ni kwamba ni hofu ambayo watu walipeana. Ni wakati wa kutumia mkutano huu kuondoa hofu kwa wanahabari kwamba nia ya serikali ni njema ya kukuza tasnia ya habari. Tusome ile sheria, tutumie kanuni, tutumie mchakato wa kutunga kanuni kuifanya sheria itekelezeke.
Hii tasnia ya habari huko tunakokwenda itakuwa inaongozwa na hiyo sheria. Kwa hiyo mkutano tunawapitisha watu waielewe, wakishaielewa waelewe imeweka mipaka kwa namna gani.
Sheria hiyo mpya ya habari inatarajiwa kuwa mwarobaini wa matatizo lukuki yaliyokuwa yakikwamisha ufanisi wa tasnia ya habari nchini. Gloria Michael, TBC, Dar es Salaam.